Wafanyabiashara hao wapatao 100 wa soko la Sahara wamelazimika kutoa ombi hilo kwa serikali ya mkoa ili waendelee na biashara zao mara mmiliki wa eneo hilo atakapowataka waondoke.
Watu tuna mikopo benki, watu tuna familia, wanatutoa hapa, sisi tuende wapi? Watuonyeshe sehemu ya kwenda au watuache sisi tufanye biashara.
Sasa tukuja hapa bure bure. Halmashauri ndiye ametuweka hapa. Mkurugenzi yupo, mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa mkoa yupo. Waje watutolee tamko hapa tunaenda wapi?
Tuna pa kwenda na tutashindwa jinsi ya kuishi na familia zetu. Wanatutoa, hatujui tunapoelekea, hawajatuonyesha wapi tunaenda. Mheshimiwa Rais alisema sisi machinga tukae hapa tufanye biashara, na Mheshimiwa Rais anataka watu wanaofanya kazi, na sisi tuko hapa tunafanya kazi kwa ajili ya familia zetu na maendeleo ya taifa.
TBC imezungumza na mmiliki wa eneo hilo Mathias Ndeto ambaye amesema anamiliki eneo hilo tangu mwaka 1978 na amekuwa akilipia pango la ardhi kwa kipindi chote bila kuingiza faida, na kwa sasa anataka kuendeleza eneo hilo.
Pamoja na kulipia gharama zote za kuhusu kodi ya kiwanja tunalipa, lakini hatufaidiki na kitu chochote. Tumerudishiwa, tumepewa building permit tuanze ujenzi, lakini machinga wanasema wao wameruhusiwa na Mheshimiwa Rais, hawatakiwi kubuguziwa. Rais ni wetu sisi wote, sio wa machinga peke yake. Kila Mtanzania rais wake ni Magufuli, tunajua hilo. Sasa basi rais asitumike vibaya kuwachonganisha na raia wengine.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa machinga mkoa wa Mwanza Saidi Tembo amekiri kutambua mmiliki wa eneo hilo na kuiomba serikali iangalie uwezekano wa kuwatafutia eneo lingine kwani hawajui hatima yao.
Hakuna ambaye anakataa kwamba ile eneo sio la Ndeto, hayupo. Lakini tunaangalia mustakabali wa wafanyabiashara wanakaofanyia eneo hili na ni mbadala gani ambao tutakuwa nao kwamba tunapowaondoa hapa tunawapeleka sehemu gani.
Soko la Sahara lina vibanda zaidi ya 400 na takriban wafanyabiashara 1000. Vibanda takriban 70 vinatarajiwa kuvunjwa kwa ajili ya kupisha uwekezaji utakaofanywa na mmiliki wa eneo hilo. Moses Mathew, TBC, Mwanza.